Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena katika chaneli ya Tabibu Ramadhani, wapenzi wasikilizaji na watazamaji. Leo tunawaletea kuhusu masuala ya pete. Masuala ya pete. Pete ni pete zenye maajabu, lakini pete hizo ziwe zinatengenezwa. Kuna design ya kutengenezwa kwa kutumia dua. Hizo hazihusiani na kafara, kwa sababu kuna watu waliowahi kuniuliza pete hizo za kafara ama pete hizo kila baada ya mwaka unatakiwa ufanyaje? Hapana, pete zangu hazihusiani na makafara. Pete hizo ni pete za kisomo, ni pete zenye nguvu, zenye nuru kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Na pete hizo ni pete ambazo zinakukinga na zinakuvutia biashara yako, yani wateja. Lakini sio pete eti ukae zikuletee hela, hizo ni chuma ulete. Pete hizo sitengenezi, lakini natengeneza pete zenye nuru na zenye nguvu. Natengeneza pete kuendana na nyota yako. Utaponitajia jina lako la kwanza wakati unazaliwa, ndilo linaendana na nyota yako, lakini jina la pili haliendani na nyota. Kaa utambue hilo, kwa sababu kuna watu hawatambui nyota zao wala hawajui nyota yao ni ipi. Na ukimuuliza nyota yake atakwambia mimi jina langu ni fulani, atataja jina la pili, lakini silo. Natakiwa jina ambalo unazaliwa ukapewa ndilo jina lilobeba nyota. Mimi ni hayo tu, ila ukiwa na mazungumzo zaidi ama na maelezo zaidi ama unahitaji labda kujifunza kitu fulani, basi nione katika namba yangu ambayo inapita hapo. Ila usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pia.